Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho klabu ya Simba inashuka dimbani kuvana na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ambao mchezo uliopita wao walipata suluhu kutoka kwa klabu ya Yanga kwa kutokufungana, lakini pia mchezo uliopita nao pia Simba hawakuweza kushinda, walipata sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Namungo. Tayari klabu ya Simba kuelekea mchezo wa siku ya kesho wanachokihitaji ni pointi 3, lakini pia tayari Simba wameweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Zipo sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuelezwa kwa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo wa siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Gadiel Michael. Kocha Pablo Franco hajamweka kwenye orodha beki Gadiel Michael kutokana na kushinda kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Ya maana kwamba mpaka sasa bado hajaweza kushawishika na uwezo alionao Gadiel Michael. Lakini pia kwa upande wa Kennedy Juma naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kennedy Juma tunafahamu pia ni beki mwenye ubora, lakini uwepo wa Pascal Wawa, Henock Inonga pamoja na Joash ndicho kitu pekee ambacho kinashindwa yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté. Kiungo huyu alipatwa na majeraha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, kwa hiyo bado anaendelea kuugulia maumivu, hivyo taarifa ni kwamba atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Clatous Chota Chama naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana bado hajawa fit kule mkoani Lindi ya kuweza kusafiri na timu. Hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba bado hajawa fiti moja kwa moja kwenda kupambania mchezo. Lakini pia bwana mdogo Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke bado naye ameshindwa kumshawishi kocha mkuu Pablo Franco. Anaendelea kumweka nje bwana mdogo huyu ambaye bado si kwamba ana kiwango cha kawaida, ni kiwango chake ni chenye ubora wa hali ya juu sana, lakini bado uwepo wa mawinga kama Kibu Dennis, Pape Osman, Peter Banda, kwa upande wake mambo yanaendelea kuwa magumu. Lakini pia Hassan Dilunga kwa upande wake anaendelea kuwa nje kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Tunafahamu yuko huko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu. Mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison matatizo yake ya kibinafsi ndiyo ambayo yanaendelea kumfanya kuwa nje kwenye kikosi cha Simba. Masuala yake ya nidhamu yale bado yameendelea kuwa kigugumizi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco. Taarifa ndani ya kikosi cha Simba ni kwamba ni 50-50 kuwepo au kutokuwepo mchezaji huyu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ya maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Nimekutajia hapa Gadiel Michael, Kennedy Juma, Sadio Kanouté, Clatous Chama, Jimson Mwinuke, Hassan Dilunga, Bernard Morrison pamoja na John Raphael Bocco. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao inaweza ikaifanya Simba kushindwa kuondoka na ushindi mbele ya Ruvu Shooting, au ndio ile kikosi kipana wachezaji wapo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Swala la ubingwa sasa hivi japo linaonekana kuwa gumu, lakini lolote linaweza kutokea. Kama mpinzani mwingine kule Yanga akawa anaharibu, Simba anashinda, basi anaweza akajiwekea kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupambania ubingwa. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.